Wakati fulani katika mikutano ya katiba ambayo tumekuwa tukifanya kwenye mikoa yetu na maeneo kadhaa, na mikutano hii imekuwa inahutubiwa pia na makamu mwenyekiti wa chama chetu taifa Mheshimiwa Tundu Lissu, na mara kadhaa hivi amewahi kuniambia, ninatamani sana makongamano haya mnayoyafanya kwenye ngazi ya mkoa na jimbo, hebu yashusheni chini yafanyike kwenye ngazi ya kata, watu wayasikie. Kata ya Kikatiti mmekuwa kata ya kwanza kutekeleza shauku hii ya kufanya kongamano kwenye ngazi ya kata lenye hadhi nzuri inayokubalika namna hii. Kama nilivyoeleza wakati tunazindua misingi pale barabarani kwamba ukweli utabaki kwa ukweli kwamba kata ya Kikatiti ndio lango kuu kuelekea kwenye ngome ya chama chetu kwenye mkoa wa Arusha. Ninakumbuka mwaka 2013 mlikuwa mmefungua ofisi yenu nzuri sana pale. Nadhani kwa ile furaha mliwahi kuweka bendera fulani hivi ambayo kimsingi ilikuwa imetengenezwa kwa ajili ya kuvaa kama nguo, kama sare. Mkaiweka bendera ikawa imegeuka. Yaani ndipo nilipoamini Kikatiti ni lango. Zilipigwa simu nyingi na jumbe nyingi kwamba mbona mmegeuza, mnaweza kukumbuka wakati ule. Ilikuwa imegeuza, imechorwa namna hiyo. Sasa niwapongeze sana. Mapinduzi waliutia unajisi mchakato ule pamoja na sheria ilivyoandikwa, mchakato utakwenda hivi, lakini hakikupatikana kile ambacho Watanzania wamekitaka. Mwaka 2022 na kuendelea tunasema uhitaji wa katiba mpya ni sasa na hatuwezi kusubiri tena wakati mwingine. Uhitaji wa katiba mpya umekuwa wa maana kuliko hata kipindi kingine chochote kile. Mwaka 2019, Watanzania wenzangu, tuliingia katika mtanziko mkubwa sana. Tunaongozwa na wenyeviti wa vijiji, wenyeviti wa mitaa ambao hawakuwa chaguo la wananchi. Si kweli jamani? Unajua hata hivi sasa wanavyotembea na kujipendekeza kwenye manyumba yetu, hawana kitu walichoahidi, hawakufanya kampeni, walipita bila kupingwa, hawakutuahidi chochote, hawakutuambia chochote, hatujui tutawadai nini, hatujui walisema nini. Imekuwa ni balaa nchi nzima, 98% wamejirundika wao. Hili ni balaa linalotokana na katiba mbovu isiyo katiba ya wananchi. Watanzania wenzangu, uhitaji wa katiba mpya ni sasa. Na ninyi watu wa Kikatiti ambao ni lango la kuingia kwenye ngome kuu ya chama hiki mkoa wa Arusha, hebu onesheni mfano, sauti yenu ivume, isikike. Msiishie mwenyekiti wa kata na viongozi wa kata, msiishie kwenye makongamano humu ndani tu. Sasa hata mkikuta vikundi vya watu 10, 20, usijali uchache. Katiba, uhitaji wa katiba mpya uzungumzwe. Sio dhambi, sio dhambi kwa Mungu, sio dhambi kwenye vitabu vitakatifu, wala sio dhambi duniani kuzungumza uhitaji wa katiba mpya. Ukipata fursa kanisani kusema katiba mpya ni dhambi? Sio dhambi kabisa. Niwape pole, nimepata habari kwamba hapa majirani upo msiba. Na nitambue kwamba wengi wetu watakuwa wamekwenda kwenye msiba. Ni jambo ambalo tutahuzunika pamoja nao. Lakini popote pale utakapopata fursa, uhitaji wa katiba mpya uzungumzwe. Ukijikuta umepata fursa ya kusimama msibani kutoa pole, toa pole kwa unyenyekevu, alafu sema neno hili kwa lugha ya pole pole wakati ukiwa msibani, kwamba pamoja na huzuni hii, niwaambie waombolezaji wenzangu, bado tunahitaji katiba mpya. Ukienda kwenye harusi ukapewa fursa ya kutoa salamu za kuwapongeza maharusi, wapongeze, alafu zungumza kwa unyenyekevu. Maharusi mnaoana leo, bado niseme uhitaji wa katiba mpya tunauhitaji sasa. Amezungumza katibu hapa kwamba tutaidai kila mahali, tutaidai kila mahali, mpaka vyumbani tutaidai katiba, maana ni uhitaji wa wananchi na wala sio jambo au takwa la kikundi kidogo cha watu.
Ulimwengu wa kidigitali, tunasonga kidigitali.